Olimpiki humu nchini NOC leo iliandaa kikao kikuu hapa jijini Nairobi. Kikao hicho kiliandaliwa ili kujadiliana mashirikisho ya michezo humu nchini kuhusu mbinu kubuni bodi ya uchaguzi itakayoandaa uchaguzi wa kamati ya NOC hapa nchini.
Kikao cha leo kilichokuwa cha pili na cha dharura kilinuia kuwafahamisha wanachama kuhusu hali ya uchaguzi ujao wa kamati ya NOC. Uteuzi wa bodi mpya umecheleweshwa huku kamati ya uchaguzi humu nchini ya IEBC kwa sasa ikiangazia kuwaandikisha Wakenya watakaopiga kura katika uchaguzi wa taifa utakaoandaliwa mwaka ujao.
What we really need is that as we are changing the narrative that everyone then, when every election which it comes, should not be a cutthroat, should be a way of trying to, once it's done, we move together as a team. So in fact, even as we are closing here today, as we move forward in terms of campaigning and all that, let us do it in a more civil way so that we can be able, we are all friends and we are all leaders also on our own way.
Wanachama wamekubaliana kuwa shirika la utawala litaandaa uchaguzi huo huku likisaidiwa na wahasibu wa umma walioidhinishwa humu nchini.
To propose to this General Assembly that Center for Corporate Governance undertakes the elections of the NOC elections scheduled for tentatively 25th, but as you have earlier said, we allow for the Kamkunji, which probably will be on 5th, which can be able to set that date according to the schedule of the Electoral Congress, and therefore wish to present that for ratification to the General Assembly.
Aidha, mkutano wa pili utatangazwa mwezi huu na utatumika kukubaliana tarehe ambayo uchaguzi utaandaliwa. Mashirikisho hayo yaliwakilishwa na vinara wao na vilevile katibu wakuu, huku pia wasimamizi waliochaguliwa na mashirikisho husika wakihudhuria. Aidha, wanachama watendaji wa bodi ya NOC pia walihudhuria kikao hicho.